Nafasi na bahati ya kuingia tena mwaka huu 2022. Namshukuru Mungu ambaye ametupatia neema hii, na moja kwa moja tunaanza safari yetu, safari ya kiroho, safari ya kusoma na kutafakari maandiko matakatifu. Utaratibu tunaotumia unapatikana katika maelezo chini ya video hii, na tutautumia utaratibu huo ambao umegawanyika katika vipindi mbalimbali, na kila siku tutasoma sehemu ya maandiko matakatifu kulingana na utaratibu huo. Ninakuomba tuungane pamoja tuweze kusoma na kutafakari neno la Mungu. Kama ambavyo katekisimu ya Kanisa Katoliki inatueleza na kutuambia kuwa kanisa linawahimiza Wakristo wote kwa nguvu na kwa namna ya pekee kujifunza kwa kusoma mara nyingi maandiko matakatifu, ujuzi wa hali ya juu wa Yesu Kristo. Lakini sala ni lazima iambatane na somo la maandiko matakatifu ili ianzishe dialojia kati ya Mungu na mwanadamu, kwani ni yeye anayesema nasi tunaposali na ni yeye anayetusikia tunaposoma maneno ya kimungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 2653. Hivyo basi tunaanza kusoma maandiko matakatifu kwa kumwalika Mungu Roho Mtakatifu atuongoze na atufundishe, atufafanulie maandiko haya matakatifu. Siku ya leo tutasoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ile sura ya pili na vile vile Zaburi ya 19. Karibu ungane nami Padri Josephat tuweze kusali na kutafakari neno la Mungu. Uje Roho Mtakatifu, uzenye nyoyo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyependa kuifurahisha dunia, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu Kristo, fungua macho ya mioyo yetu ili tuweze kusikia neno lako na kulielewa na kufanya mapenzi yako, kwa kuwa sisi tu wasafiri hapa duniani. Usitufiche amri zako na matakwa yako, bali ufungue macho yetu ili tuweze kuelewa maajabu yatokayo katika sheria yako. Ongea nasi ujumbe wako, siri zako na hekima zako. Utusaidie tuweke matumaini yetu kwako, wewe uliye Mungu wetu. Utakase akili zetu ili tuweze kuelewa yale yote ambayo umepanga kutufundisha. Utupe neema ya kutumia kwa bidii yale yote ambayo tutajifunza na kuelewa kutoka kwenye neno lako. Amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo.
Mungu akapaita pale nchi kavu, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa hivyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi wa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa hivyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Mwanzo Sura ya pili aya ya 4 hadi ya 25. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkeo, wala hawakuona haya. Zaburi ya 19. Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake. Lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake lautoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonya kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani ayawezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, tumesikiliza neno la Mungu siku hii ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kwanza na vile vile sura ile ya pili na Zaburi ya 19. Tumesoma sura zote hizi za pili kwa sababu zote zinatueleza mwanzo wa ulimwengu, historia ya uumbaji. Ushairi huu ni ushairi wa kiteolojia, sio ushairi wa kisayansi. Sura hizi mbili za Mwanzo hazituelezi mambo ya kisayansi, jinsi ulimwengu ulivyokuwa au ulivyoanza, lakini unatueleza mambo ya kiteolojia ya kimungu, kwamba Mungu ndiyo mwanzo wa kila kitu au ndiyo chanzo cha kila kitu. Ameumba kila kitu, lakini yeye hajaumba. Tangu zama za kale, watu mbalimbali, tamaduni mbalimbali zilikuwa na imani tofauti tofauti kwamba ulimwengu ulivyoanza. Wengi waliamini kwamba ulimwengu umeanza kwa namna tofauti tofauti. Wengine walifikiri labda kwa mapigano ya miungu, na wengine waliviweka viumbe au vitu kama chanzo cha kila kitu. Lakini Mungu katika sura hizi mbili anajifunua kwetu kwamba yeye ndiye mwanzo wa kila kitu. Yeye aliyeumba pasipo yeye kuumbwa. Na ameumba sio kwa vurugu, sio kwa mapigano, kama ambavyo tunasoma katika maandiko mbalimbali ya kisayansi ambayo yanaeleza labda kulikuwa na mvutano, mvurugano, lakini Mungu ameumba kwa neno lake. Na ndiyo tunasikia hata katika Injili ya Yohana ile sura ile ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Katika sura hizi mbili tuna haya ya kujifunza ambayo ni muhimu sana kuelewa mwanzoni kabisa mwa maandiko matakatifu. Katika hizi sura hizi mbili zinaelezea jambo moja kwa namna tofauti, lakini sura hizi mbili zote zinaelezea kuhusu historia ya uumbaji. Kwanza tunatambua kuwa kuna mwanzo wa kila kitu na Mungu ndiye chanzo cha kila kitu tukionacho. Na Mungu Ameweka mpangilio. Tunapotazama ulimwenguni kuna oda, kuna mpangilio. Ndio maana tunasikia katika Zaburi ya leo tuliyosema, mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea maarifa. Tunapotazama ulimwenguni tunaona kuwa kuna mpangilio. Unaona kuna asubuhi, kuna mchana, kuna usiku. Hivyo kuna mpangilio. Vitu havijakaa tu bila utaratibu. Na hatuwezi kusema vimekaa vyenyewe tu pasipokuwa na kitu chenye akili nyuma yake. Kwa tunapoona utaratibu uliopo, kuna majira, kuna misimu, vitu vimepangika, kuna bahari, kuna mito, kuna maziwa, kuna milima, kuna mabonde, kuna viumbe. Tunaona kabisa hivi vitu havikuwa kwa bahati mbaya. Na maandiko matakatifu yanatueleza mwanzoni hapa kabisa kwamba ni Mungu aliyeweka utaratibu huo. Unapoenda mahali unakutana kuna mpangilio, huwezi kusema tu hivi vitu vimejipanga vyenyewe. Lazima utambue kuwa kuna kitu kimeweka. Na sio tu mpangilio, nasema design, kuna ujuzi uliotumika kuviona vitu vimekaa vizuri. Unapotazama labda gari zuri, huwezi kusema tu limetokea, lakini unajua kabisa kuna aliyeunda. Unapoona utaratibu, basi unatambua kuna ambaye amefanya utaratibu huo. Kwa hiyo mwanzoni tunajifunza kuwa Mungu ameweka utaratibu wa kila kitu. Mzaburi anasema tunapoitazama dunia, hakika maajabu na utukufu wa Mungu wadhihirika. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye anaweza kusema hakuna Mungu kama kweli tunatazama maumbile ya asili, ulimwengu, hakika ni tosha kusema kuwa kuna Mungu. Msanii mmoja alitania akasema, anayesema hakuna Mungu aniambie ni nani aliyeweka sukari katika maembe. Ni utani, lakini anasema ni baba yako au ni ndugu yako. Lakini ni fikra nzuri kwamba vitu havipo tu just vimetokea, lakini kuna mpango. Lakini la pili tunapojifunza hapo mwanzo ni kuwa tofauti na imani nyingine yoyote, imani yetu ya Kikristo inatueleza kuwa ni Mungu ndiye ambaye anastahili kuheshimiwa, anastahili kuabudiwa. Ametuumba sio kwa sababu alilazimika kutuumba, ni upendo wake, ni ukarimu wake. Anatushirikisha, anatualika katika ushirika wake. Na hapa mwanzo tunaona kabisa ni Mungu ndiye anayetushirikisha. Anatushirikisha kazi hii, shughuli hii ya uumbaji. Anatushirikisha sisi katika ushirika. Na ndio maana tunasikia hapa mwanzoni anasema na tumfanye mtu. Ni ushirika wa Mungu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu anazungumza katika utatu, kwamba mwanadamu anaingizwa katika ushirika au mahusiano na Mungu. Tunaona kuna utaratibu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka siku ya saba. Kuna utaratibu. Vitu vimeumbwa kwa utaratibu. Na mwanadamu anaumbwa katika siku ya sita, kama yeye ndiye anayepaswa kuviongoza viumbe vyote. Tunasikia kwamba amepewa nafasi ya kuvitawala viumbe vyote, na sio viumbe vimtawale mwanadamu, bali mwanadamu avitawale viumbe. Ni kama avielekeze viumbe kuweza kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Na tunapoenda kinyume, tunaviweka viumbe mwanzo, au tunaviweka viumbe vyenyewe vitutawale, vitu, mali, shughuli zetu zitawale, basi tunaharibu mpangilio wa uumbaji. Haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo. Vyenyewe havipasi kuja juu yetu, bali sisi tunapaswa kuvitawala, kuvitumia vyote kwa sifa na utukufu wa Mungu, lakini kutuelekeza kwa Mungu. Ni kama mwandishi mmoja anasema kwamba ni kama tunafanya maandamano ya ibada. Wanatangulia watumishi, wanatangulia labda kwaya au nini, vitu vingine tangulia, alafu mwishoni anakuja yule mwadhimishaji wa ibada hiyo. Na hii ndiyo ambayo Mungu anaweka utaratibu huu tangu mwanzo wa ulimwengu. Kwa hiyo tunasoma katika hizo sura mbili kwamba ni yeye ndiye sababu ya kila kitu, na roho ya Mungu inatawala. Tunasikia hapo mwanzo, roho ya Mungu inatawala. Ni Mungu anayepulizia pumzi yake katika kila kitu. Na hivyo ulimwengu huu upo jinsi ulivyo kwa sababu roho ya Mungu inatawala juu yake. Tutaona tunapoendelea siku ya kesho kwamba pamoja na utaratibu huu, lakini mwanadamu aliharibu utaratibu huu uliowekwa tangu mwanzoni, tutapoendelea kusoma maandiko matakatifu. Lakini basi Mungu ameumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke, wote kwa sura na mfano wake. Hakuna aliye mkubwa wala hakuna aliye mdogo. Katika sura hizo mbili tunaona kwamba Mungu amewaumba wote sawa, lakini ni tu viumbe tunaotegemeana, tunao kamilishana. Wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hakuna aliye dhaifu, hakuna aliye dhaifu. Sema kuna hiyo complementary. Hakuna aliye chini ya mwenzake wala hakuna aliye juu ya mwenzake. Sote tumeumbwa sawa kwa sura na mfano wa Mungu. Tuna majukumu tofauti, lakini sote tuko sawa. Tuna mwomba Mungu ambaye ametupatia ulimwengu huu mzuri kabisa. Ameumba kila kitu kwa sababu ya upendo wake. Dunia tunapoitazama, chochote kilichoumbwa kimeumbwa kwa upendo wa Mungu, lakini vile vile kimeumbwa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Mungu alikuwa na ndani kwenye mawazo yake, akili yake, mwanadamu daima chochote alichokiumba alikifanya kwa ajili yetu sisi na kumsaidia mwanadamu vile vile. Kwa hiyo viumbe hivi, chochote ambacho kimewekwa, Mungu ameumba kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapoanza mwanzo kabisa wa maandiko matakatifu tutambue hivyo. Hizi sizo, kama nilivyosema hapo mwanzo, sio habari za kisayansi, lakini ni habari za kimungu kuonesha utaratibu na mwanzo wa kila kitu. Mungu ndiye chanzo, yeye ndiye mwanzo, na ametuumba kwa sababu ya upendo wake. Ametuumba sio tuwe watumishi wake, hakuhitaji, lakini ametuumba kwa sababu ya upendo wake unaotoka. Na sisi itikio letu ni kupokea upendo kwa Mwenyezi Mungu. Itikio letu tunapotazama viumbe, tunapotazama mazingira, tunapojitazama sisi wenyewe, tuone maajabu ya Mungu. Tuimbe kama mzaburi anavyosema kwamba vyote viutangaze utukufu wa Mungu. Mbingu kama zinahubiri utukufu wa Mungu, anga laitangaza kazi ya mikono ya Mungu. Na sisi ulimwenguni humu tuko kwa ajili ya kuhubiri na kutangaza utukufu wa Mungu, kumwambia Mungu asante. Asante kwa kazi ya uumbaji, asante kwa kutuumba sisi. Na kama umetuumba basi tunajua unalo kusudi. Analo kusudi juu yako, analo kusudi juu yangu, na hakutuumba kwa bahati mbaya. Hatukutokea kwa bahati mbaya. Wanasayansi wanasema sio Big Bang Theory, vitu vimetokea tu, hatukutokea kwa bahati mbaya. Kuna utaratibu, kuna design, kuna mpango. Hata mwanadamu amesema zaidi na bora zaidi, yani wewe ni masterpiece, ni wa pekee, hakuna wa kufanana na wewe zaidi ya Mungu. Una sura na chapa ya Mungu ndani ya moyo wako, na hilo usisahau. Identity yako, utambulizi wako ni sura, ni mfano wa Mungu. Ni Mungu aliyekuumba, ni Mungu ambaye amekupenda. Kwa hiyo tuna kila haki ya kutambua kwamba sisi tu watoto wa Mungu, tu watoto wa Mungu, na tuna upekee. Tumekuja ulimwenguni kwa makusudi yake, na tutaondoka ulimwenguni kwa makusudi yake na kwa mpango wake na kwa muda wake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi kwa sababu tumeshirikishwa na kupewa hadhi hii ya kuitwa wanadamu. Wanadamu, tambua cheo chako. Basi nikutakie siku njema. Tukutane tena siku ya kesho kuendelea Vyema kusoma maandiko matakatifu. Toleo ambalo tunatumia la kusoma haya maandiko matakatifu ni Biblia Takatifu, lile toleo la Iringa. Tumsifu Yesu Kristo.